Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, katika taarifa ambayo imezua msisimko sawa kwenye mitandao ya kijamii hasa humo Twitter, ni taarifa inayomhusu mkuu wa mkoa wa Iringa huyu Mheshimiwa Ally Salum Hapi. Mheshimiwa Salum Hapi bwana ni miongoni mwa viongozi wachache ambao wanatumia vizuri sana mitandao yao ya kijamii. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Iringa, nimekuambia. Kabla ya kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa alikuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, na katika uteuzi wa mabadiliko madogo tu ya wakuu wa wilaya na mikoa yaliyofanyika na makatibu tawala, yeye alikuwa miongoni mwa wale ambao walipanda cheo kutoka ukuu wa wilaya kwenda kuwa mkuu wa mkoa. Sasa kuna taarifa moja ambayo kiukweli imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Iko hivi. Kuna mtu mmoja anaitwa Hilda Newton. Hilda Newton anasema, ametweet kwamba watu Iringa nimewanyosha mikono. Watu Iringa nimewanyosha mikono, kama inavyoonekana hapo. Nimeambiwa mwezi mmoja uliopita Ally Hapi alikuwa amelala nyumbani kwake. Ilipofika alfajiri alijikuta amelala makaburini akiwa amevaa boxer pekee, ikabidi akimbilie Dar. Alafu tangu siku hiyo mpaka leo hajarudi Iringa na akaomba abadilishwe kituo cha kazi. Narudia, Hilda Newton anasema, anatweet, watu Iringa nimewanyoshea mikono. Naambiwa mwezi mmoja uliopita Ally Hapi alikuwa amelala nyumbani kwake, ilipofika alfajiri alijikuta amelala makaburini akiwa amevaa boxer pekee, ikabidi akimbie Dar. Alafu tangu siku hiyo mpaka leo hajarudi Iringa na akaomba abadilishiwe kituo cha kazi. Sasa baada ya yeye kuweka hivi Twitter hii, Ally Hapi sasa, Ally Salum Hapi mkuu huyu wa mkoa wa Iringa, kwenye Twitter yake akaiweka ile Twitter ya Hilda Newton Chadema, alafu akaandika aliyetunga na kusambaza uzushi huu akajisalimisha yeye mwenyewe kwa RPC Bwire Iringa kabla ya tarehe 21 mwezi wa 12 2018 saa 2 asubuhi. Nasikia ni katibu wa BAVICHA. Sasa baada ya Twitter hiyo ya Hilda Newton, Ally Hapi akatweet kwamba aliyetunga na kusambaza uzushi huu akajisalimisha yeye mwenyewe kwa RPC Bwire Iringa kabla ya tarehe 21 2018 mwezi wa 12 saa 2 asubuhi, nasikia ni katibu wa BAVICHA. Alafu chini hapo akasema kuna uzushi unaenezwa kunihusu na watu wasio na kazi ya kufanya, puuzeni. Alafu akasema ninacho okay. Akaongeza hiyo. Alafu sasa hii ni taarifa imekuja kupambwa zaidi kwa sababu wangapi mnamfahamu Halima James Mdee? Wengi si mnamfahamu jamani. Wachadema, watu wa Chadema wanamuita sauti ya zege. Moja kati ya wanawake wenye ujasiri mkubwa kabisa katika siasa nchini Tanzania. Iko wazi, ajalishi ni mwana CCM, mwana Chadema, mwana CUF, lakini kwa kweli Halima Mdee ni miongoni mwa wanawake wachache wenye ujasiri mkubwa sana katika masuala mbalimbali katika siasa ya Tanzania. Na ni miongoni pia mwa wabunge maarufu kabisa wanawake kutoka upinzani. Sauti ya zege wanamuita hivyo. Akachukua ile Twitter ya pamoja sasa, tweet ya Ally Hapi aliyesema kwamba aliyetunga na kusambaza uzushi huu ajisalimishe yeye mwenyewe kwa RPC hiyo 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 sawa hivyo. Alafu akaweka na ile ya kamanda huyu anayesema wa Chadema sasa Hilda huyu, alafu Newton, alafu akaandika maneno yake, akatweet sasa maneno yake, kama hii tweet ni kweli, kamanda Hilda Newton 21, huyo jamaa hana mamlaka yote chini ya sheria iliyoanzisha ofisi yake, the Regional Admin Act, Act hiyo namba 19 of 1999. Kukupa hayo maelekezo aliyokupa ni muhimu. Ally Hapi akarudi shule kidogo, ajikapige msasa. Nadhani kwa anamaanisha akajipige msasa, akajipige ndio nadhani kwa anamaanisha hicho kitu kama hicho, madaraka ya kulevya. Halima Mdee akatweet kwamba kama hii tweet ni kweli, Kamanda Hilda Newton 21, huyo jamaa hana mamlaka yoyote chini ya sheria iliyoanzisha ofisi yake, the Regional Admin Act, Act namba hiyo hiyo 19 ya mwaka 1999. Kukupa maelekezo aliyokupa ni muhimu. Ally Hapi akarudi shule kidogo, akajipiga msasa madaraka ya kulevya. Sasa Haya ndo mambo bwana ambayo yanaendelea humo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hii tweet imekuwa ni maarufu sana kwa siku ya jana na hata leo, kwa sababu inatambaa sana kwa jinsi ambavyo inaonyesha eti wao mkuu huyu wa mkoa bwana amejikuta amelala uchi kunako makaburi, na yeye mwenyewe akaamua kujibu kunako hiyo tweet kwamba yeye huo uzushi unaosambaa kuhusu nihusu mimi puuzeni bwana, au sio bwana? Na Halima Mdee akaona usinitanie, kama ni kweli bwana, inabidi Mheshimiwa Ally Hapi ukajipiga msasa kidogo. Anyway, Ally Hapi aliwahi kuwa mwanasiasa na sasa hivi ni mkuu wa mkoa, ni kifupi ni mwanasiasa pia. Na huyu Hilda Newton naye ni mwanasiasa, alafu Halima Mdee naye ni mwanasiasa. Kwa hiyo wanasiasa tunawachia wanasiasa, kazi yetu sisi ni kufahamu kile ambacho kinaendelea siku hadi siku. Sisi Gilly Bonny tunachukua, tunakuunganishia matukio, unapata chakula cha ufahamu zaidi. Sasa ili uweze kuwa mwanafamilia, ndugu yangu, usiniangushe. Bofya sehemu ya kusubscribe Gilly Bonny Online TV, usisahau kulike na kucomment, alafu unakuwa mwanafamilia. Ukibofya kengele notification utatisha hatari hatari. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie basi ndugu yangu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.